أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu waumini, tukiendelea katika kitabu chetu Al-Hiqba au Hikbatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alaihi wasallam ila maqtal al-Husaini sana 61. Tukiwa tunaishi ndani ya kitabu hichi chenye nukta kubwa tatu, tukiwa bado tungali katika nukta ya mwanzo inayosema kaifa naqra'u tarikh. Maudhui tulimalizia katika darsa iliyopita akituonesha baadhi ya maraji ya tarikh, watu wameandika historia ambazo haziepukwi na uongo na hasa tuhuma mbaya dhidi ya maswahaba wengine na sifa ambazo si stahiki kwa maswahaba, ikiwemo kitabu kiitwacho Nahjul Balagha. Ni kitabu mu'tamad katika firaqi ya Shia, akieleza miongoni mwa wale waliofanya sherehe ya kitabu hichi ni Bwana Abdul Hamid ibn Abi al-Hadid, ambaye anasema huyu bwana ni miongoni mwa watu wanaosifika kwa ghulu. Ghulu tajawuzul haddi, mtu kufanya au kusema kwa kupindukia mpaka wa sheria, yani kinyume na utaratibu wa sheria. Sasa akasema kuonesha kwamba huyu mtu siye na ndiye aliyesherehesha kitabu cha Nahjul Balagha, tuangalie miongoni mwa kaswaidi zake, kaswaidi saba al-alawiyat, ambapo ndani yake tunashuhudia na kuona ghuluu ya hali ya juu aliifanya kuhusiana na Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Kafika pahala akamfanya ni Mungu kama ambavyo Manaswara amemfanya Isa kuwa ni Mungu, kitu ambacho si sahihi kwa upande wa maswahaba. Kwa hivyo tutazianza beti tena leo. Tulianza beti 2 kwa 3, leo tutaanzia tena hapo juu kuunganisha kwa hizi beti abiati ambazo tumeziweka kama ni mfano wa namna alifanya ghuluu kwa Sayyidina Ali, kuonyesha kwamba hii ni fikra potofu na mbaya sana ambayo wanayo hawa Shia. Ikiwa wameweza kuyafanya haya, basi kwa wao si jambo zito kuwasingizia wengine mabaya ili wampe nafasi zaidi huyu ambao wamempa sifa ambazo si zake. Anasema wa hadha baadhi ma qalahu, na haya ni baadhi yale ambayo yeye ameyasema katika hizo kasaidi zake ambazo ameita al-qasaidu sab'u al-alawiyat. Anasema ladhatuka taqdisun, dhatuka jauharuka, dhati yako wewe, ansudia Sayyidina Ali, taqdisun Ni utukufu, ni utakatifu. Dhati yako ni utakatifu. Takdis, dhati yako wewe ni utakatifu. Liramsika tuhuratun, na kaburi lako ni tuhura, ni usafi mtupu, ni safi. Ina maana wewe kuwa ndani ya kaburi ni kiumbe mtakatifu safi kabisa, huna lolote lile ambalo lenye kasoro kwako wewe la kufanya usiwe na amani ndani ya kaburi lako. Kula ramsuka la ramsika tuhuratun, kaburi lako ni usafi kabisa. Liwajhika ta'dhimun, na uso wako na heshima kubwa. Limajdika tarjibun, na hadhi yako ni yenye utukufu wa hali ya juu. Haya ni maneno ambayo anamsifu Sayyidina Ali. Anasema takabbalta af'ala rububiyya, wewe umefanana na vitendo vya arububiyya, vitendo vya uungu. Umefanana na vitendo vya uumbaji, vya muumbaji, vya muumba, yani umefanana na vitendo ambavyo wamefanya muumba. Subhanallah. Allati, vitendo ambavyo adhartu biha man shakka annaka marbubun, mimi nimeweka udhuru kwa vitendo hivyo kwa yule ambaye ametia shaka kwa sababu ya vitendo hivyo, akasema wewe si kiumbe, wewe ni mtu mwingine. Adhartu biha, nimeweka udhuru mie kwa vitendo hivyo, man shakka annaka marbub, yule ambaye ametia shaka kwamba wewe ni kiumbe. Kwa maana kwa vitendo hivyo watu wanaona wewe si kiumbe, lakini nimeweka udhuru. Hapana, hivyo ni vitendo vyake tu, lakini si yeye. Qultu fa in lam yakun marbuban famadha yakunu, kama si kiumbe anakuwa nani? Qala, akaendelea kusema bwana huyo Abdul Hamid, allamu asrar al-ghuyubi, ni mjuzi sana kupita kiasi wa siri wa allamu asrar al-ghuyubi, ni mjuzi wa siri za ghaibu. Allamu asrari al-ghuyubi, ni mwingi sana wa kujua siri za ghaibu. Wa man lahu khulika zamanu wa darat al-aflak, na yule ambaye kwake yeye ndio zama zimeumbwa na kwake yeye sayari zinazunguka. Yani amempa nafasi kubwa kupita kiasi ambayo si saizi yake, kwamba ni mwingi wa kujua siri za ghaibu, mambo ya siri ya ghaibu yeye anajua, halafu zama zimeumbwa kwa ajili yake. Waman lahu khulika zamanu wa zamanu khulika lahu, yule ambaye zama zimeumbwa kwa ajili yake, wadarat al-aflaku, na sayari zinazunguka kwa ajili yake yeye. Subhanallah, ina maana yeye ndiye anaisukuma sayari kuzunguka, yeye ndiye amezipa amri zunguke. Hii ni hatari kubwa. Qult, nasema mimi sasa, wallahu ta'ala yaqulu, Allah mtukufu anasema, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema wewe Muhammad, kuambia viumbe hajui yule aliyekuwa mbinguni na waliokuwa ardhini, hawajui ghaibu illa Allah, isipokuwa Allah ndo anayejua. Kwa hiyo allamul asrari alghuyubi, unayemsifu wewe, iangalie aya tukufu ya Allah, amemshushia akamteremshia mtume wake Muhammad salama. Yeye mtume ambaye kateremshiwa hayajui haya, vipi atajua Sayyidina Ali? Sema ewe Muhammad, kuambia wa viumbe. Na sisi kwa upande wa pili sasa inatuhusu na sisi tuambie viumbe, tuambie binadamu, tuwalinganie watu ya kwamba la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba, hajui aliyekuwa mbinguni na aliyekuwa ardhini. Walikuwa mbinguni hao malaika wote hawajui, walikuwa ardhini hawajui al-ghaiba, hawajui ghaibu illa Allah, anayejua ghaibu ni Allah peke yake, hakuna mwingine. Hii illa Allah, adatu nafi wal istithna, ni wazi kwamba imetufikisha pala pazito sana katika kuelewa maana halisi ya aya hii. Hakuna anayejua ghaibu isipokuwa ni Allah, hakuna. Wama yashuruna ayyana yub'athuna, na wala hawatambui lini wao watafufuliwa, kwani watu huendea makaburi kwa wale waliozikwa Na kuanza kuomba kwao kuwaonesha kwamba wape siri na wafanikiwe vipi, yani wanaomba kwa mzimu wa kaburi. Sasa hao ambao mnaomba nyinyi hawajui chochote, wenyewe hapo walipo hawajui lini watafufuliwa, hawajui kabisa, wapo hawajui. Sasa mtu asiyejielewa mwenyewe atajuaje mengine? Kwa hiyo aya hii inakata mtazamo huo ambao anauzungumza na wengine wenye mtazamo kama huo, haipo kabisa, ni kufuru kubwa sana. An-Namli aya nambari 65. Waqala, na akasema tena maneno yake mengine, mutaadhimul af'ali la huwatiyuha. Anasema mutaadhimul af'ali ni mwenye utukufu wa matendo, la huwatiyuha, ambaye matendo hayo ni ya kiungu, matendo matukufu ya kiungu, la huwatiyuha, ya kiungu. Lil amri qabla wuqu'ihi daraku, tena miongoni mwa sifa yake, lil amri qabla wuqu'ihi daraku, yeye anajua mambo kabla ya kutokea. Lil amri qabla wuqu'ihi darakun, ay daraku lil amri kabla wuqu'ihi, yeye anajua mambo kabla kutokea kwake. Sifa hii kapewa kiumbe ambaye si sahihi kwake. Qultu, nikasema mimi, nasema mimi kumjibu kumwambia, ala yushbihu hadha alqawlu qawla an-nasara fi Isa, je, kauli hii haifanani na kauli ya manaswara kumwambia Isa annahu lahutun wa nasutu, kwamba yeye huyu ni lahutu, kwamba ni Mungu afu wakati huo nasutu binadamu. Yani manaswara wanasema Isa ni binadamu kwa mwili, lakini ni roho ya Mungu imefanyika mwili kwa binadamu. Subhanallah. Kwa hiyo wao hawafanani na manaswara kwa Isa ibn Maryam, kumuonesha kwamba Sayyidina Ali matendo yake ni ya kiungu, anajua mambo kabla ya kutokea. Ai innahu basharun, kwamba yeye ni innahu ai ilahun wa basharun, kwamba yeye ni Mungu na ni kiumbe binadamu. Aadhana Allahu min hadha alkalami, Allah atukinge na maneno haya, Allah atukinge na maneno haya. Waqala, akaendelea kusema tena, huwa nabaul maknun, yeye Sayyidina Ali ni habari iliyofichikana, ni habari maknun, ni habari ya siri iliyofichikana. Wal jauhar, na ni jauhar alladhi, ambayo yani ni kitu cha thamani ambacho tajassada min nurin zahirin min alqudus, tajassada min nurin min alqudus zahir, imefanyika tu kuwa mwili kutoka kwenye nuru yenye kung'ara itokaye kwenye utukufu. Tajassada min nurin min alqudus zahir, zahiri sifatu linnuri, kutoka kwenye nuru yenye kung'ara, min alqudus, itokaye kwenye utukufu. Yani yeye kafanyika kuwa mwili tu, lakini ni daraja nyingine katika maisha yake. Wa dhul mu'jizat, na huyo Sayyidina Ali ni mwenye miujiza. Wa dhul mu'jizati, ni mwenye miujiza alwadhihati, iliyo wazi wazi kabisa. Aqalluha, uchache wa miujiza yake, yani aqalluha, ndogo yake katika miujiza ni dhul mu'jizati alwadhihati, ni mwenye miujiza iliyo wazi kabisa mingi. Aqalluha, muujiza mdogo zaidi ambao nataka kutolea mfano hapa, anasema adhuhuru ala mustawdiati sarairi, ni kule kudhihiri katika sehemu nyeti, akaonekana ghafla. Hii ndio muujiza, ni mdogo kuliko hiyo, ndio mdogo wake huo. Adhuhuru ala mustawdaati sarair, ni kule kudhihiri katika sehemu za siri au sehemu nyeti. Anasema ala, tambueni, innamal islamu, hakika si vinginevyo Uislamu, laula husamuhu, kama si upanga wake yeye Sayyidina Ali, kaaftati anzin au kulamati hafirin, kaaftati anzin au kulama, imeandikwa kalama lakini iweka dhumma kwenye kafu, au kulamati hafirin. Anasema tambueni ya kwamba Hakika ya Uislamu kama si upanga wake ungelikuwa kaaftati anzin, kama kule kupumua kwa mbuzi, pumzi za mbuzi, au kwenda chafya kwa mbuzi, au kulamati hafirin, au yale masalia yanabaki ambayo yanatokana na kwato inapokuwa inatembea. Sasa kila ikichunika unatoka toka ule unga wake, basi ni kama hiyo kulamati hafirin. Yani Waarabu kitu wanapokifanya kuwa ni duni sana, dhalili, basi wanakifananishia ka aftati anzin au ka kulamati hafirin, yani kitu ambacho duni kabisa. Basi Uislamu kama si upanga wake, Uislamu ungelikuwa ni duni kabisa au haupo kabisa. Hayo ni maneno ambayo yeye anataka kuyaonesha hapa. Walau rama kasfa shams nawara nuraha wa attala min aflakiha kulla dairin. Walau rama, na kama si kukusudia kuondosha jua, nawara nuraha, yeye akaifanya akaitoa nuru yake, nawara nuraha, akaitoa nuru yake ilo jua, wa attala min aflakia kulla dairin, na akaondosha kabisa kwenye aflaki. Aflaki ni zile njia ambazo hupita hizo sayari, basi angeondosha kabisa min aflakia kulla dairin, kwenye ile njia ya sayari kila kinachozunguka pale basi angekiondosha tu. Hizi sifa ambazo anapewa sio sifa zake, lakini kwa ile ghuluu yake kamfikisha daraja hiyo Sayyidina Ali. Sifatuka asmaun, sifa zako ni tukufu. Dhatuka jauharun, na dhati yako ni yenye thamani kubwa sana. Bariyul maali, ni mwenye utukufu uliokuwa kamili. Min sifati aljawahir, kutoka kwenye sifa zenye thamani kubwa, kwenye sifa tukufu za hali ya juu. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo yameonyesha kumsifu sana kiumbe huyu wakati yeye hastahiki, lakini kampa sifa hizo, ni ghuluu aliyoifanya yeye. Anaendelea kusema yajillu anil aradhi, yeye ameepukwa na kasoro, wal aini, na tabu na kuchoka choka, yeye kaepukwa, wal mata, na kwamba yeye ana zama maalum za kufanya na mwingine akachoka, yeye kaepukwa na vitu kama hivyo. Wayakburu an tashbihi bil anasiri, na inakuwa vigumu sana au anaepukana kabisa na kufananishwa na anasir. Anasiri yani jinsiati, viumbe hawa, yani hafanani na viumbe huyu. Anasema idha tawafa qaumun fil mashairi was-safa, watu wanapozunguka katika mash'ari al-harami huko Maka na Safa na Marwa, watu wakifanya kazi wanazunguka, faqabruka rukni taifan wa mashairi, kaburi lako wewe ndio nguzo yangu, hali ya kuwa ni kitufu, na ndio mashairi ile mash'ari al-haram, mashairi yake harami ndio kaburi. Idha tawafa qaumun fil mashairi was-safa, watu wanapofanya tawafu katika mash'ar al-haram huko Maka au katika baina Safa na Marwa, faqabruka, kaburi lako wewe, yani anaambia kaburi lake Sayyidina Ali, rukuni ndio nguzo yangu, taifan, hali ya kuwa ni kitufu mimi kwenye kaburi, wa mashairi, ndio mashairi yangu hiyo naifanya mimi kwenye hilo kaburi. Subhanallah. Qult fa in lam yakun shabihan bil anasir, ikiwa yeye hajafanana na viumbe hawa hapa duniani, hajafanana jinsiati zote hizi hajafanana, usimwite binadamu, usimwite jini, usimwite malaika, hajafanana, yuko huko. Wakana yutafu haula qabrihi, na palikuwa panafanyiwa tawafu kwenye pembezoni mwa kaburi lake. Fal hadha basharun am, je huyu binadamu au nani? Fal hadha basharun am, je huyu ni binadamu au nani? Kamtoa katika daira ya viumbe, kampa daraja kubwa sana. Huyu ndiye aliyesherehesha Nahjul Balagha. Sasa unatarajia nini kitakachokuwa kwenye sherehe Nahjul Balagha ambayo inasemekana kwamba Ni matendo na maelezo ya Sayyidina Ali. Ukiangalia anasema baina ya watunzi, mtunzi na Sayyidina Ali na huyu, hawa watu watatu, ukiangalia fi mafazatun, yani kuna masafa makubwa sana ya kutokuona, ni thalatha kuruni. Haya maneno umeyasikia wapi mpaka kuweka hapa? Waqala, na akaendelea kusema laula huduthuka, kama si kwamba wewe umezuka umekuwa kiumbe ukaja duniani hapa tukakuona. Qult, basi mimi nasema innaka ja'ilul arwah, wewe ndio unayezitia unayeziweka roho fil ashbahi, kwenye viumbe. Fil ashbahi, ashbahi shabhu, yani ni unapokuwa umekaa katika sehemu ya kiza, una kitu kinakuja kama kiumbe, lakini hujajua kiumbe gani. Waarabu wanaita ashbah, mpaka akifika kwa unamjua ndo fulani, lakini kama kunakuja kuna kitu kiza kama kiumbe, lakini kiza kinakuja, lakini ni kiumbe gani hujui. Kwa hiyo sawa sawa kama atakuwa kiumbe mwanadamu au mwingine yote yule, lakini madhali ni kiumbe ambaye ana roho. Basi nasema kama wewe sikuzuka, kwamba umezuka ukaonekana ukawepo. Qultu, mimi nasema innaka ja'ilul arwahi, wewe ndio mwenye kuziweka roho fil ashbahi, kwa viumbe, wal muntazi, na sikuweka, na wewe ndio unaziondosha roho zile, unaweka afu unaziondosha. Laula huduthuka qultu, kama sikuzuka kwako mimi nasema innaka ja'ilul arwah, wewe umeziweka roho fil ashbahi, kwenye hivyo viumbe, wal muntazi'u, na wewe ndio unaoziondoa roho. Sifa hii ni yake. Laula mamatuka, kama sikufa kwako, kama wewe kiumbe umekufa. Qultu, mimi nasema innaka basitul arzaq, wewe ndio unaizikunjua riziki, unatoa riziki. Taqdiru fil atwa wa tuwassi, taqdiru min qadara, taqdiru, wewe ndio unakadiria fil atwa, katika kutoa, watuwasi, na wewe ndio unaeneza. Haya ndio maneno anayosema kumsifu huyu. Hii ni ghuluu ya hali ya juu. Anasema sasa tazameni mfano wa hizi kasaidi zake. Li fika mu'taqadun, mimi kwako wewe nina itikadi. Saakshifu sirrahu, nitaweka wazi siri yake. Falyusghi arbabu nuha, wasikilize wale wenye akili. Waliyasma'u, na wasikie, watege sikio kwa umakini na wasikilize. Falyusghi arbabu nuha waliyasma'u, watege sikio wale wenye akili. Arbabu nuha ay ashabu nuha, wenye akili wale, waliyasma'u, na wasikilize na wasikie. Wallahi, anasema na hapa kwa Allah, laula haidarun, kama si simba. Simba manake Ali alipewa jina la simba, na Haidar manake ni simba kwa lugha ya Kiarabu. Laula haidarun, kama si simba, makanati dunia, dunia isingekuwepo. Kama si simba ni kama sio Sayyidina Ali, basi dunia isingelikuwepo. Wala jamaa albariya majmaa, wala viumbe wasingekusanya na chenye kukusanya, wala viumbe wasingekusanya na chenye kukusanya. Albariya maana viumbe, jamaa albariyu majmaa, viumbe wasingekusanywa na chenye kukusanya. Ilmu alghuyubi ilayhi, elimu ya ghaibu anayo yeye. Ghairu mudafi'i, ghairu mudafi'i, si hawezi, si mwenye kuondoshwa, hawezi kuondoshwa nuru hiyo, elimu hiyo. Ilmu alghaibi ilayhi ghairu mudafi'i, elimu ya ghaibu na yeye si mwenye kuondosha, si mwenye kupokonywa, hawezi kuondoshewa. Kwa hiyo asipokonywa elimu ya ghaibu nani? Si mwenyewe mwenye elimu yake, ama mwingine yote sasa kaondoshwa. Yeye anasema huyu ana elimu ya ghaibu, ghairu mudafi'i, hawezi kuondoshewa elimu hiyo, hawezi kunyang'anywa, hawezi kuondoshwa kwake. Wasubhu, anasema kama uelewi hilo, nakupa mfano. Wasubhu abyadhu, asubuhi ni nyeupe, musfirun, ni yenye kuondoka kiza, la yudfa, na wala hapawezi kuondoshwa. Inapotokezea asubuhi ikawa inapambazuka, na asubuhi ni nyeupe, musfirun ni yenye kupambazuka. Hadithi ya Mtume, isfir lilfajri, isfiru lilfajri, manake mnaposwali swala alfajiri wakati huo, ingawa watu wengine wamekuwa na maana tofauti katika hadithi hii. Wengine wanasema tusali Sala ya alfajiri mapema zaidi, na wengine wakasema tusali kwa kuchelewa sana, kama madhehebu wa Hanafi, wao wanasali kumekucha kabisa. Lakini wanazuoni kama kina Uthaymeen na wengineo wanasema hadithi ina maana kwamba unaposwali alfajiri hakikisha kwamba alfajiri imeingia, hakikisha kwamba alfajiri imeingia. Lakini pia kusali kwake inavutwa kiasi mpaka hata ule weusi au kiza ambacho kilikuwa wakati huo kinaondoka, kinabakia kiasi ambacho tunajuana, bado kwa tulikuwa tujuani wakati huo wanasali, hapakuwa na taa kama hizi. Kwa hiyo muda umeingia na watu wanasali mpaka nafika pala sasa wanajuana kwa namna ambavyo kisomo kinavyokuwa kirefu kiasi tofauti na sala nyingine. Kwa hiyo subuhu abyadu musfirun la yudfa, na asubuhi ni nyeupe inapokuchwa akupambazuka, wala haiondoshoi. Hiyo nuru hiyo haiondoshoi alfajiri, ipo imeganda. Basi elimu ya ghaibu pia kwa sinali imeganda kama ilivyokuwa asubuhi. Hizi ni ghuluu hatari sana, ni sifa ambazo amepewa sistahiki. Ni binadamu kamsifu binadamu mwenzie katika mazingira kama haya, ni kufuru kubwa sana. Kwa hivyo Sheikh ametupa mfano tu, hizi ni baadhi tu ya kasaidi zake zinaonyesha ghuluu aliyokuwa nayo katika mazingira haya ya kawaida. Sasa ambieni mtu wa aina hii Uislamu atakufanyia, atatendea haki kweli? Ikiwa haya ndio mazingira yake na Sayyidina kampa sifa hizi wakati sio sahihi. Anasema Tarikhul Baghawi, pia anamalizia kitabu cha Tarikhul Baghawi, kipo hichi kinazungumzia masuala ya tarikh. Wa huwa kitabun kulluhu marasilu, ni kitabu chote ni kitabu marasilu, la asanida fihi. Marasilu ni kimewekwa sanadi ambazo zimekatika katika, hazijaungwa. Ukisikia hadithi mursal, hadithi ambayo imekatika, anasema kamsikia mtume wakati yeye si swahaba. Sasa mtume kaonwa na maswahaba. Sasa wewe anayesema mtume kasema, yeye haja si swahaba, afa sasa mtume kasema, hadithi maudhu mursal, maudhu kingine mursal, imekatika, hakuna swahaba pale. Anasema mtume kasema, wewe umemuona? Kwa hiyo kitabu chake ni marasil la asanida la asanida fihi, hakina isnadi, ni marasil tu, manake ni munqati'at, kimekatika katika. Kwa hivyo ni hatari sana. Wasahibuhu muttahamu, na mwandishi wa kitabu hichi naye ni katika wale wanaotuhumiwa. Kwa hivyo hafai na kitabu chake kuwa makini sana, iwapo utakisoma makini, lakini kinyume chake basi tafuta vingine visome kama huna uwezo wa kupambanua na kuyajua mambo. Hiyo ndo nukta moja katika nukta tatu za kitabu hichi. Kaifa naqra'u tarikh, vipi tuisome historia? Nukta hiyo amemaliza. Sanaingia almaqsudi thani, sehemu ya pili au maksudi ya pili au nukta ya pili hiyo, liman naqra'u tarikh, ni kwa nani tusome historia? Liman naqra'u tarikh, ni kwa nani tusome historia? Anasema idhan, kwa hivyo ikiwa hali ndio hiyo tumeiona na kuishuhudia, na vitabu hivyo tulivyoashiria mmeviona, mmevishuhudia. Sasa liman naqra, kwa nani tusome historia? Ikiwa hali ndio hiyo, liman naqra, nani tusome historia? Ni kwa nani tukasome historia au tarehe yetu? Aljawabu, jawabu huwa ni, jawabu ni hivi: idha kunta tastati'u an tabhatha fil asanidi, ikiwa wewe unajaribu kutafiti kwenye isnadi. Isnadi maanake silsila ya wale wasimuliaji, watumahisaha, na kufanyia uchunguzi wa kina, na kufanya uchunguzi, tabhis maanake kufanya uchunguzi, kupima kwa kipimo chake cha kifani hiyo ya usul mustalah. Faqra lilimami Tabari, basi soma tarikh ya al-Imamu Tabari. Faqra lilimami Tabari, soma tarikh ya al-Imamu Tabari. Idha kunta tastati'u an tabhatha fil asanidi wa tumahisaha, ikiwa wewe unaweza kufanya utafiti kwenye isnadi na kufanya uchunguzi na kupima kwa umakini kujua isnadi hiyo, faqra lilimami Tabari, soma Kitabu cha tarikh cha Imamu Tabari, fahuwa al-umdatu binisbati lilladhina yaktubuna fi tarikh, kitabu hicho ni nguzo kubwa sana kwa mnasaba au kwa upande wale ambao wanaandika historia. Kitabu hicho ni kitabu nguzo sana lilimami at-Tabari. Wa in kunta la tastati'u an tumahhisa al-asanida, na kama wewe huwezi kufanya uchunguzi ukapima zile isnadi na kuweza kujua usahihi wake, basi faqra, soma kitabu kifuatacho. Hapa soma hichi kile, ikiwa una uwezo wa kutafiti asanidi na kujua, unaweza ukaichunguza kitaalamu ukajua kwamba hii ndiyo isiyo, soma tarikh al-Imam Tabari. Fahuwa al-umdatu binisbati alladhina yaktubuna fi tarikhi, ni nguzo kwa upande wale ambao wanaandika historia. Wa in kunta la tastati'u an tumahhisa al-asanida, ikiwa huna uwezo wa kuichunguza isnadi, huna elimu hiyo, faqra, soma kitabu lilhafidh Ibn Kathir fi kitabihi Al-Bidaya wa Nihaya. Soma kitabu cha Al-Hafidh Ibn Kathir, kitabu chake amekiita Al-Bidaya wa Nihaya, soma kitabu hicho. Walilhafidh Adh-Dhahabi, na kitabu cha Al-Hafidh Adh-Dhahabi kimwacha huyo, fi kitabihi At-Tarikhul Islam, chake ameita Tarikhul Islam, historia ya Uislamu. Soma huko. Kama huwezi kuchunguza isnadi, basi chukua huko. Ni simple, na maana yeye amechukua zaidi kile ambacho hakina shubuhati kaweka. Watujadu baadhu alkutubi almufida fi tarikhi, na vinapatikana baadhi ya vitabu ambavyo ni toshelevu, vinatosheleza sana katika historia. Fi hadha albabi, katika mlango huu. Wa hiya muktasaratun, vitabu hivyo vimeandikwa kwa ufupi sana, walakinaha nafi'atun, lakini vina manufaa. Watujadu baadhi alkutubi almufida, inapatikana baadhi ya vitabu ambavyo ni vyenye faida, ni toshelevu mashallah, fi tarikh, katika historia. Fi hadha albabi, katika mlango huu. Wa hiya muktasaratun, na vitabu hivi vimeletwa kwa ufupi, walakinaha nafi'atun, lakini vina manufaa. Mithlu, mfano marwiyatu Abi Mikhnafi fi tarikh at-Tabari, ni kitabu kinaitwa Marwiyatun, ni masimulizi ya Abu Mikhnafi fi tarikh at-Tabari li Dr. Yahya Ibrahim al-Yahya, Dr. Yahya Ibrahim al-Yahya. Pia kitabu Al-Khilafatu ar-Rashida wa Dawlatu al-Amawiyya min Fath al-Bari li Dr. Yahya Ibrahim al-Yahya. Pia kitabu hicho mufid, japo ni muktasar. Kitabu kingine Tahqiqu Mawaqifi Sahaba fil Fitan, kitabu amekitahqiqu, kufanya uhakiki wa misimamo ya maswahaba katika fitani, katika ile fitna, ni Dr. Muhammad Amhzun. Kitabu kingine Asrul Khilafa Ar-Rashida, kitabu kinazungumzia Asrul Khilafa Ar-Rashida, zama za uongozi ulikuwa rashida, ulikuwa sahihi wa kiutume, ni Dr. Akram Dhiya Al-Umari. Pia kitabu Al-Marwiyatun Khilafati Muawiya fi Tarikh At-Tabari li Khalid Al-Ghaith, Marwiyatun Khilafati Muawiya fi Tarikh At-Tabari, pia kitabu hicho unaweza kukiangalia. Na kipo kitabu kingine cha sita na mkitaja At-Tabaqatul Kubra libni Sa'di, wa kitabun muhimun jiddan, wa huwa kitabun muhimun jiddan, kitabu hicho anasema ni muhimu sana. Haithu innal muallifa, katika hali ambayo, kwa hali ambayo mwandishi wa kitabu hichi yanqulu riwayatihi bil asanidi, anachukua riwaya zake kwa isnadi. At-Tabaqatu al-Kubra, kinaitwa At-Tabaqatu al-Kubra libni Sa'di, wa kitabun muhimun jiddan, kitabu ambacho ni muhimu sana. Haithu innal muallifa, kwa hali ambayo mwandishi wa kitabu hichi yanqulu riwayatihi bil asanidi, riwaya zake zile anachukua kwa isnadi, achukui tu. Pia kitabu Tarikh Khalifat Ibn Khayyat wa kitabun mukhtasarun lakinahu muhtamun bil asanidi, kitabu kimeandikwa ufupi sana, lakini kitabu hichi muhtamun bil asanidi, kimejali sana isnadi.
Tarikhul Madina libni Shabbah, wa huwa aidan kitabu musnad, na kitabu kina isnadi hicho. Ahdathun wa ahadithun fitnatil harj, ahdathun wa ahadithu fitnatil harj li Dr. Abdul Aziz Dukhan. Pia kitabu hicho ni miongoni mwa vitabu ambavyo ni mukhtasar lakini mufida wa nafia. Kitabu Akhta'un yajibu an tusahhaha min at-tarikh, makosa ambayo ni wajibu tu yasahihishe katika historia, ni Dr. Jamal Abdul Hadi, cha Dr. Jamal Abdul Hadi wa Dr. Wafa Jum'a. Kitabu chake hicho pia ni miongoni mwa vitabu ambavyo tunaweza tukavisoma tukapata faida sana, ingawa ni kwa muktasari, lakini tunaweza tukafaidika sana na vitabu hivyo. Sasa anauliza swala, mimman nahdharu inda qiraati kutubi tarikh, ni kwa nani tuna tahadhari kubwa tunaposoma vitabu vya historia? Mimman nahdharu inda qiraati kutubi tarikh, ni kwa nani tuna tahadhari kubwa tunaposoma vitabu vya historia? Indama naqra'u, sore, mimma nahdharu, mambo yepi, sore, mambo yepi tutahadhari, laisa mimman, la, mimma nahdharu inda qiraati kutubi tarikhi, ni yepi tutahadhari nayo tunaposoma vitabu vya historia. Anasema indama naqra'u kutuba tarikh, tunaposoma vitabu vya historia, nahdharu min, tutahadhari na haya yafuatayo. Moja, annamila ma ra'i almuallif, tusimili tukaelemea kwenye rai ya mtunzi. Tuangalie sana zile njia kubwa mbili ambazo tumezizungumza. Tusiende moja kwa moja tukachukua mawazo ya mwandishi wa kile kitabu. Kama hakuna isnadi ya kilichozungumzwa, basi turejee kwenye marejeo muhimu makuu ambayo ni Qur'an na Sunna juu ya kile ambacho kimezungumzwa. Kwa hivyo hilo ni swala la msingi tuliangalia sana anaposoma historia, tusielemee pamoja na maono ya ule mtunzi mwenyewe. Kwa hivyo indama naqra'u kutuba tarikh nahdhar min, tunaposoma vitabu vya historia tutahadhari na haya yafuatayo: annamila ma'a ra'i almuallif, kuelemea kwenye rai ya ule mtunzi wa hicho kitabu. Namba mbili, la budda an nandhura ila asli riwaya, lazima tuangalie ile riwaya asili yake wapi, la ila rai, si kwenda tu kwenye maono yake huyo mwandishi wa kitabu hicho. Tatu, anatawakha al-insafa inda al-qiraa, sana tukusudie kufanya uadilifu wa hali ya juu tunaposoma hicho kitabu, tuwe waadilifu. Anatawakha, tukusudie zaidi kuwa waadilifu tunaposoma hivyo vitabu. Nne, an na'taqida, tuitakidi, wa nahnu naqra'u tarikh, hali ya kwa sisi tunasoma historia, lakini tuitakidi ya kwamba wa an na'taqida wa nahnu naqra tarikh ashabi rasulama amrayn ithnaini, tuitakidi hali ya kwa sisi tunasoma historia ya maswahaba Mtume salama amrayn ithnaini, tuitakidi mambo mawili makubwa. Swala la msingi sana leo, tuitakidi sana mambo mawili makubwa. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza ambalo tuitakidi, an na'taqida, tuitakidi sote, anna ashaba nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama hum khairul bashari ba'da anbiya'illahi salawatullahi wa salamuhu alayhim. Tuitakidi ya kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallama wao ni binadamu waliokuwa bora zaidi kuliko binadamu wote baada ya manabii na mitume wa Allah, rehma na amani kwa wingi sana kwao. Tuitakidi hivyo, masahaba ni viumbe wa daraja ya pili baada ya manabii kwa ubora thamani. Wadhalika lianna Allah tabaraka wa taala madahum, kwa sababu Allah amewasifu wao ndani ya Qur'ani, wa nabii sallama kadhalika madahum, na mtume pia amewasifu wao. Kwa hiyo wewe kwa nini sio na itikadi hiyo?
Wabayana fi akthara min hadithin, na amebainisha hadithi nyingi sana nyingi sana, annahum afdalul bashari baada anbiya ilahi sallallahu wasalamu alayhim, kwamba wao ni viumbe bora kuliko viumbe wote baada ya manabii wa Allah, rehma na amani kwa wingi sana manabii. Jambo la kwanza tuitakidi hivyo. Al-amru thani, jambo la pili, unaposoma historia tuwe nalo na tuitakidi. Nini maana tutakidi? Iliwe ndani ya moyo wako, ni akida hiyo, sio swala la kudhani na kusema itakidi sasa wanalo katika itikadi yako. Annalama anna ashaba rasulillahi sallallahu ghairu ma'sumin, kwamba masahaba Mtume salama si masumin. Nukta hizi mbili ukishindwa kuwa na itikadi nazo sahihi, wewe tutakutoa, hauko sahihi katika itikadi ya Uislamu, una kasoro kubwa katika itikadi. Ukianza kuwa na chembe mbaya juu ya maswahaba na kuwateremsha daraja ambayo sio yake maswahaba, utakuwa kidogo na kasoro katika itikadi yako. Jambo la pili, itakidi kwamba annalama anna ashaba rasul sallama ghairu ma'sumina, wao si masum. Naam, nahnu na'taqidu al-ismata fi ijma'ihim, lakini sisi tunaitakidi isma ni kwa ijmaa yao, ile ijmaa yao sawa, lakini mmoja mmoja ghairu masumin. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbarana, Mtume Muhammad sallallahu ametueleza anna hadhihi al-umma, kwamba umma huu la tajtamiu ala dhalalatin, hawakusanyiki katika jambo la upotovu. Hadithi ni sahihi hiyo. Kwa hivyo ijmaa yao ya jambo kubaliana na maswahaba, basi tunaichukua kama ni masumu kwa wote, lakini mmoja mmoja, fahum masumuna fi min an yajtamiu ay ala dalala, kwamba wao wamehifadhiwa kukusanyika katika jambo la upotovu, hapo wamehifadhiwa. Walakinnahum kaafradin, lakini wao kama mtu mmoja mmoja, ghairu masumina, waja kwa hasi masumina hao. Fal ismatu li anbiya illahi wa malaikati, isma ni kwa manabii wa mtume na malaika wake. Ama ghairu al-anbiya wal malaika, ama si kwa manabii na malaika, fala natakidu ismata ahadin, hatutakidi isma kwamba hana makosa katika yote ile. Wa nahnu fi kitabina hadha, na sisi katika kitabu chetu hichi, nas'a jahidina, tunakwenda mbio tukipambana sana, ila tafriki baina alhaqaiqi waraqaiqi, tunakwenda sisi kutofautisha baina alhaqaiqi waraqaiqi, baina ya mambo yaliyokuwa sahihi na yasiyokuwa sahihi. Ndio jitihada yetu sisi hiyo. Fahubbuna li ashabi nabii sallama, penzi letu sisi kwa Mtume Muhammad sallama, lam walan yakuna abadan sababan litams alhaqaiqi wa ighfaliha. Penzi letu sisi kwa maswahaba, fahubbuna li ashabi nabii sallama, penzi letu sisi kwa maswahaba Mtume Muhammad sallama, lam haikuwa, walan na haitokuwa, lam yakun walan yakuna, kwa lam walan yakuna, haikuwa na haitokuwa, abadan milele, sababan ndio sababu, litamsi alhaqaiqi, kuikataa kuifuta haki au kweli, wa ighfalia, na kughafilika nayo. Kumpenda mtu sio sababu ya kumpa daraja isiyokuwa yake. Kumpenda mtu usimsingizie, ima jambo zuri ambalo lilikuwa amekiuka katika hali yake au baya. Penzi lako kaa kwenye uadilifu. Umempenda basi kaa kwenye uadilifu. Wala nara aiban fi dhalika, hatuoni haya kwa hilo, tuko wazi kabisa. Mapenzi yetu sisi kwa maswahaba hayapelekei sisi tukafanya jambo lilokuwa silo kwao au kuwasingizia jambo silo la, tuko katika mstari. Baada istisharatina man nathiq bihi, baada ya kushauriana kwetu sisi na yule ambaye sisi tunamkubali tunamwamini, min ulama, na katika maulama wetu wa mashaikh na mashaikh wetu. Tumefika hapo. Aqulu, anasema mimi sasa nasema, la nara aiban, hatuoni aibu yoyote, fil khawdi fi hadha almawdu'i ala itlaqihi, kuzama kweli kweli katika maudhui kwa ujumla wake, Bal aib fi an yakhuda al-insanu bijahlin au su'niyatin au huma ma, amma kasoro ni kwamba binadamu kuzama kwa undani, bijahlin, kwa ujinga, au bisui niyatin, au kwa nia mbaya. Kwa sababu kuna uwezekano mwingine mtu akafanya ile kwa sababu hajui, na mwingine anafanya kwa nia mbaya, kama tulivyoona nia yake mbaya ni kuharibu na kutengeneza njia anaipenda yeye, na mwingine ndio hajui, anasema hajui, au huma ma, au yote kwa pamoja, ujinga na nia mbaya. Amma idha kana alkhawdu biilmin wa adlin, ama ikiwa kule kuzama kwenyewe katika jambo hili na kulielezea ni kwa ujuzi na kwa uadilifu wa hali ya juu, wa insafin, adlin wa insafin, na kwa usawa unavyotakiwa kuwe uwe, wa taqwa, na kwa ucha Mungu. Falladhi dhahara li annahu la mania minhu, ambalo kwangu mimi nimedhihiri kwamba kwa nia hiyo basi hilo hakuna kizuizi. La mania minhu, kwa jambo hilo hakuna kizuizi. Mtu anafanya, anazama kweli kweli katika kuelezea mambo haya, lakini kwa elimu ni mjuzi na mwadilifu na yuko katika usahihi, kwa usahihi wa hali ya juu na ucha Mungu, anamwogopa Mola wake mtukufu. Falladhi dhahara li, kwa lile ambalo limedhihiri kwangu mimi, annahu la maana minhu, kwa hivi hakuna ubaya, si aibu, ni sahihi kabisa. Inshallah taala tufike hapa leo, darasa moja muhimu sana, hasa katika zama hizi kwa Muislamu kuweza kuelewa ili awe sawa kwa anachokiamini anachokitenda, asiweze kuyumbishwa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, in ahsantu famin Allahi tabaraka wa taala wa in asatu famin nafsi. Iwapo nimefanya ndivyo basi ni taufiki yake Allah tabaraka wa taala, na kama nimekosea basi kile ambacho nimekosea ni udhaifu wa nafsi yangu, kiachwe kama kilivyo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khaira wa ahsanallahu ilaikum.